Hujambo, karibu sana. Hii ni Ayoma Media. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, na hapa nilipo ni ndani ya dimba la Majaliwa, unaweza kuita Majaliwa Stadium, na nyuma yangu ndivyo ambavyo linatizamika ama unalitizama hivi sasa kupitia kioo chako, linaonekana kwa uzuri uturi likiwa limedamshi kwelikweli. Hapa kunani? Hapa hapo kesho majira saa 12 jioni kunako mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya wenyeji Namungo Football Club dhidi ya ambao wanaalikwa sasa ama wageni wao Young Africans Sports Club kutokea kule mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam. Kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Ruangwa ambako iko chini ya mbunge wa hapa na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Majaliwa Kassim Majaliwa. Hapa Yanga wamekuja kutua hapa na kutafuta alama tatu chini ya timu ambayo iko chini ya kocha mkuu ama head coach Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola Mnene kutokea Tanga, Tanzania, ndiye ambaye anaongoza jahazi hili la Namungo Football Club. Anakwenda kuminyana na kocha mpya ambaye ndiye kocha mkuu wa Yanga ama head coach wa Young Africans Sead Ramovic, raia kutokea nchini Ujerumani. Anakuja kupata test ya zile mechi za ugenini, kwa sababu mechi yake ya kwanza alicheza Benjamin Mkapa na akapata kichapo cha mabao 2-0 mbele ya Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudan, na hiyo ilikuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi sasa ni show za ligi kuu ya NBC. Karibu sana katika show za ligi kuu ya NBC, karibu sana kwenye show za kibabe, karibu sana kwenye soka letu kivyetu vyetu, na hapa ni Majaliwa Stadium. Ayoma Media tumekwisha tia timu hapa. Lengo ni moja tu, tutakuletea matukio yote, tutakuupdateisha ama tutakuletea update zote zinazohusu mchezo huu kati ya Namungo Football Club dhidi ya Young Africans Sports Club, ambapo Namungo atakuwa ndiye mwenyeji wa mchezo huu wa leo, amini wa kesho, lakini pia Yanga ndiye atakuwa mgeni wa mchezo ambao utapigwa hapa katika dimba hili la Majaliwa Stadium ama Majaliwa Stadium ama dimba la Majaliwa. Hivi ndivyo ambapo uwanja huu unaonekana hivi sasa. Uwanja upo kwenye hali nzuri kweli kweli, kila kitu kinaonekana kipo sawa bin sawia kuelekea mchezo huo wa kesho. No excuse, kwa sababu hakuna hali ya hewa ya mvua wala hakuna hali ya hewa ya jua kali ambayo pengine inaweza ikasababisha mchezo huu kuahirishwa kama vile ambavyo uliahirishwa mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Singida Black Stars na ukacheza kesho yake asubuhi saa 4. Mpaka hivi sasa hali ya hewa ya huku Ruangwa inaonyesha iko maridadi kabisa, sehemu za kukalia ziko maridadi kabisa, kila kitu kinaonekana kipo sawa sawa kuelekea katika mchezo huo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya NBC Premier League, Namungo Football Club dhidi ya Young Africans Sports Club. Mpaka hivi sasa kila mmoja mchezo wake wa mwisho amepoteza, Namungo akipoteza mbele ya Mashujaa ugenini kule Kigoma, lakini Yanga akipoteza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika mbele ya Al Hilal Omdurman. Kila mmoja anakuja kwenye mchezo huu akiwa na maumivu ya kupoteza mchezo wa mwisho. Katika press conference ambayo imefanyika muda mchache kutoka hivi sasa, kwa maana ya mkutano wa makocha lakini pia wachezaji na waandishi wa habari, coach wa Namungo Football Club Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda, yeye alitanabaisha kwamba maandalizi kuelekea mchezo wa hapo kesho yako sawa sawa, kila kitu kipo sawa sawa. Lakini akaulizwa kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga Afrika kwa maana Sead Ramovic ni mgeni, amepata time ya kumsoma, amepata time ya kuona anachezaje mechi hizi, amepata time ya kujua ni kocha namna gani. Jibu lake lilikuwa ni moja na rahisi, anakwenda kupigana, anakwenda kupambana na Young Africans, anakwenda kucheza dhidi ya wananchi, haendi kucheza dhidi ya Sead Ramovic. Kwa hivyo yeye anawafahamu Yanga na anakwenda kuwakabili Yanga, haendi kumkabili Sead Ramovic. Huyo ni Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda. Kwa upande wa Sead Ramovic, yeye anasema ya kwamba wanakwenda kuhakikisha wanarejesha furaha ya wananchi na wanakuja kupambana, ijapokuwa hii itakuwa ndio mechi yake ya kwanza akiwa ugenini na itakuwa ni mechi yake akiwa na Yanga, mechi yake ya pili, lakini anasema ya kwamba anakwenda kupambana kwa ajili ya furaha ya wananchi na pengine kuna nyota ambao wanaweza kukosa mchezo huo, ikiwemo goalkeeper namba 1 Djigui Diarra, pengine anaweza akakosa mchezo, lakini bado hana uhakika wa 100%. Dennis Nkane yeye anasema ya kwamba furaha itakuwa ni pale pale kama atapata nafasi ya kucheza, basi wananchi wategemee kitu cha utofauti kweli kweli. Vipi kwa upande wa Meddie Kagere, mchezaji kutoka Namungo Football Club, anasema yeye haendi hapa Kwa ukubwa wake kwenda kuleta matokeo, bali ukubwa unaendana na upambanaji. Haijalishi Namungo ina majina wakubwa kama Erasto Edward Nyoni, Meddie Kagere na wengineo, kama hakutokuwa na upambanaji basi matokeo hayawezi kupatikana. Kwa hivyo licha ya kuwa na ukubwa walionao katika timu, watakwenda kupambana ili wapate matokeo mbele ya wananchi. Ni mchezo ambao kwa jicho la kawaida usione ni mchezo mkubwa, lakini na kuhakikishia ni mchezo maridadi kweli kweli, ni mchezo mkubwa, ni mchezo mgumu kweli kweli. Sasa wewe endelea kusalia nasi Ayoma Media ili uweze kupata kila taarifa ambayo itakuwa inahusu mchezo huo kabla na hata baada ya mchezo husika. Utakwenda kujua nani ni nani na nani anazungumza nini baada ya mchezo husika. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziza Ali Shentebo, na hii ni Ayoma Media na hapa ni Majaliwa Stadium Ruangwa. Huku ukiangalia pembeni kabisa kule unaona kuna vimilima milima kweli kweli. Itakuwa ni muda sahihi sasa kwenda kutembea kule na kutembelea kuona huku Ruangwa kuna nini. Endelea kusalia nasi Ayoma Media ili uweze kupata update zote kuhusu mchezo huu. Kwaheri.